Wakati ambao unatambaa ni muda ambao kuna watu walikwisha kusimama tangu zamani, na muda ambao unajifunza kusimama, watu ambao walikwisha kusimama tangu muda huo wao wanazipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu zingine, na hiki ndicho ambacho anakifanya msanii kutokea nchini Nigeria, Wizkid Ayo. Hivi majuzi alitangaza juu ya tour yake ya Made in Lagos ambayo anaifanya mahususi kwenye bara la Amerika Kaskazini. Yani just imagine, msanii kutokea Afrika ameshafanya mengi makubwa nje ya Afrika na ndani ya Afrika pia. Now time ameamua kuweka nguvu kubwa ya kufanya shows heavy nje ya bara la Afrika. Wizkid Ayo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram last week aliweza kutangaza juu ya tour yake Made in Lagos ambayo anaifanya kwenye bara la Amerika Kaskazini, hasa kwa nchini Marekani na Canada. Tour hii ya Made in Lagos kutokea kwa bwana Wizkid Ayo alitangaza kwamba itahusu kwenye maeneo 19 tofauti tofauti kwa nchini Marekani pamoja na Canada, na maeneo hayo ni Boston, Brooklyn, New York, Cleveland, Ohio, Chicago, Minneapolis, Las Vegas, Los Angeles, Austin, Dallas na Houston, zote hizo huko Texas, ATL, Miami, Toronto pamoja na Montreal. Story positive ni kuwa mara baada ya kutangaza ujio wa tour hii ya Made in Lagos na kutaja maeneo ambayo show hii itahusu kwa huko nchini Marekani pamoja na Canada, ni kuwa tayari tickets zimeshauzwa na kuisha zote kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo Boston, Brooklyn, Maryland, Chicago, Los Angeles, Dallas, Texas, Houston, ATL, Miami pamoja na Toronto. Hii inazidi kudhihirisha kwamba msanii Wizkid Ayo huenda vile ambavyo sisi tunamchukulia kwa ukubwa kwa nchini Marekani na maeneo mengine wanamchukulia kwa ukubwa zaidi, ndio kama hivi ambavyo tunaona mapokezi ya kazi zake. Tunaona Essence kwa sasa inafanya vizuri, lakini pia haijaishia hapo, anazidi kusold out kwenye baadhi ya maeneo ambayo show yake Made in Lagos itahusu. Eneo la kwanza ambalo Made in Lagos Tour itahusu ama kufungua na Wizkid Ayo kuweza kuhusu kwa kufanya performance ni Boston. Hiyo itakuwa ni Septemba 10 mwaka huu, na huu ni mwanzo tu. Huenda maeneo yote ambayo ameweza kutangaza kwamba atafanya performance kupitia Made in Lagos Tour, huenda tickets zote zikawa sold out. Let's wait. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.